Sasa mimi nimemsikia afisa habari wao anasema kama una uhakika wa kufuzu robo finali usitengeneze
Tengeneze jezi.
Tengeneze jezi.
jezi. Ndio maana wao wakachukua maamuzi mazuri ya kubandika mabango.
Na wao mabango yenyewe yanabanduka kaka mapema.
Usifue mara moja.
Kaka ile timu saizi kaka nikuvaa ilikuwa napita Instagram hivi naona mchezaji wao X ameandika au nirudi. Ile timu saizi inachezewa. Kuna mchezaji kaandika eti au nirudi, yani kwamba ameshafanya kama kijiji cha baba yao, yani muda wote
Au
Ah, Luis
anaenda.
pengine jasusi ndo anachangia watu kuvurugana.
Jose Miquissone. Kwani yule mchezaji wao?
Sasa mchezaji yuko timu nyingine lakini anasema au nirudi, kwamba ile wachezaji washajengwa kwamba
Anirudi.
Miquissone sio mchezaji wao lakini.
bila mimi si kitu.
Kwa muda unaenda.
Si X muda unaenda jana.
Lakini kuna ubaya akirudi nyumbani.
Ndege si katuacha kaka.
Ah, mseme mkaachwa.
Akirudi nyumbani kuna ubaya kwani?
Yupi huyo? DX kaenda karudi, kaenda karudi tena, anataka kwenda arudi tena.
Kaenda karudi. Mambo gani hayo bosi?
Hii timu imechoka.
Timu ya shangazi yake hiyo, aende arudi aende.
Nachoka mimi kaka yenu.
Kwa ubonge ule kaka hata akirudi atacheza.
Mnajisikiaje sasa timu ambayo inasema kwamba ndio timu ambayo imeingia kwenye kundi la kifo ndio timu pekee ambayo imepata matokeo?
Mimi kwangu nasikia raha sana. Kwa sababu jana mimi nilikuwa Benjamin Mkapa pale. Hivi ujue mimi nilikuwa nawaangalia wale Simba ninavyoangalia mimi. Golikipa kwanza mpira kwa beki wake wa kushoto hawezi, wa kulia hawezi. Inabidi beki wa kati Rushaina ndo aje aanze mpira. Hivi hilo tukio ulikuwa unaona? Yaani golikipa kupiga pasi kwanza kwa fullback wa kulia na wa kushoto hawezi.
Alafu wanadanganyana mtandaoni.
Mguu nenge nenge.
Wanadanganyana mtandaoni, sijui beki tatu wao amekava sijui nafasi ya Zimbwe. Wewe Zimbwe huwezi ukaziba nafasi yake.
Eti pengo la Zimbwe limezibwa.
Pengo la Zimbwe umeshindwa kuziba pengo tu la goalkeeper ambaye amepata injury, utaweza kuziba pengo la mchezaji ambaye saizi yuko Young Africa?
Kwa hiyo linaonekana bado la Simba.
Na hapo Kevo kuna mchambuzi mmoja alisema hivi, huyu kocha wa Yanga namuona kama Romain Folz. Kwa hiyo huyu meneja anamuona kama, na mimi namuona kama meneja wa Mabamedi.
Meneja kwanza mimi sielewi kwa sababu kuna mashabiki wamegawana wa upande wa pili. Wengine wanamuita meneja, wengine wanamuita kocha.
Wengine kocha.
Huyu Jadu anamuita mwalimu. Yaani Jadu ana
Kwani wewe kumwenye kosa hapa nani ametakiwa afukuzwe? Kwa mfano ukiambiwa kocha afukuzwe wa Simba, wewe ukiulizwa wewe unaweza nani afukuzwe? Maana wengine wanasema meneja, meneja ni kiti, si ndio wale wako Matola nani?
Nani anafukuzwa? Matola.
Kocha mkuu nani?
Kocha mkuu nani?
Si Matola.
Suleiman Matola.
Kwa hiyo Matola ndo afukuzwe, ndo anafundisha mazoezini.
Ndio afukuzwe.
Ah, kwani kuna issue za kufukuzwa tena?
Sasa wewe usikii uko huyu.